Usiwe na stress eti kwa sababu watu hawanipendi. Achana na watu. Chanja mbuga, fanya mambo yako, kwa sababu ni kanuni kwamba wakukupenda wapo na wakukuchukia wapo. Kila utakapoenda, unajua mimi hapa hawanipendi mimi, sijui kuna shida gani, kumbe ni mmoja wawili. Pendi mimi, sijui kuna shida gani, kumbe ni mmoja wawili. Lakini kuna wengine wanaokupenda. Ambatana na wanaokupenda, wanaokuchukia achana nao. Wanaokuchukia piga mikwaju. Unakuwa unataja moja moja, wewe njoo hapa. Wengine wanaweza kaa humu ndani humu, hawapendi unavyoimba. Sasa mimi naimba, hii kipawa cha kuimba nimejiwekea jamani. Yusufu anaota ndoto, anawahadithia ndugu zake, wakakasirika sana. Sasa hizi ndoto mimi nimejiwekea. Ndoto huwezi kuitengeneza, eti ndoto unaweza kuitengeneza? Inakuja yenyewe automatically. Kwa jinsi anavyohadithia ndivyo anavyoongeza vita. So don't stress yourself because people don't like you. Achana na hayo mambo. Wako watakao kupenda. Kama Yesu ananipenda anatosha. Kama una mume anakupenda inatosha. Kama una baba anakupenda na mama anakupenda inatosha. Kama una watoto wanakupenda inatosha. Wengine achana nao. Huwezi kuridhisha watu. Simpigie Bwana makofi na vigelegele. Kwa nini sina kuona wewe unavyojitahidi kuwatengeneza tengeneza watu wakupende? Mwanadamu hata ukimletea baga hapo atasema yes. Kesho unaleta pizza atasema amezidisha chu. Lazima wakutoe kasoro. Na wanadamu hawa hawa lazima wawepo wanaokusema vibaya na wanaokusema vizuri. Sasa wewe unaumia, wamenisema vibaya, mimi nimewakosea nini? Ni lazima, ni kanuni. Kama Yesu hajawahi kukosea mahala popote, ana maadui wa kumwaga. Je, mimi na wewe? Yesu alikosea wapi? Yesu alikuwa na makosa gani? Ana maadui wa kumwaga, wanatamani wamtafune dakika moja. Alafu Yesu aisee kiboko, anawachana vile vile, anasema enyi uzao wa nyoka, mwambieni yule mbweha kwamba leo nahubiri na kesho nahubiri, kesho kutwa nakamilika. Hana kucompromise kwa sababu anajua kabisa huyu hawezi kunipenda. Piga mapanga kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi na vigelegele, haleluya. Ukibahatika ukakutana na mtu anayekupenda, ambatana na huyo, na akikukosea msamehe, sababu shetani anataka kutenge na yule pia. Kwa hiyo.